Katika harakati za kuendelea kukuza tasnia ya muziki wa Kitanzania na Swahili Nation, ile station ya Wasafi Media, siku ya jana Jumatatu usiku kabisa wa saa 3 usiku wamefungua au wameanzisha kipindi kipya kabisa ambacho kinaitwa Big Sunday Live. Na kiukweli nimetazama kipindi kile na ni kipindi kizuri kwa kweli, idea yake ni nzuri. Sana sana ukitazama muonekano wa kile chumba ambacho wanafanyia interview au wanafanyia hii show, kimekaa vizuri kwa kweli, kinaonyesha uhalisia au kinaonyesha utamaduni wa Kitanzania. Na kwa haraka haraka kidogo, hata bila kuchunguza zaidi sana, inaonekana kwamba show hii itakuwa imelenga kwenye music, fashion na vitu vingine vya kiutamaduni wa Kitanzania. Na ndio maana ukiangalia hata muonekano wa studio hii ambayo itakuwa inafanyiwa hii show, utaona kwamba kuna vitu mbalimbali. Unaona kwamba kuna hata ile inaitwaje ile atmosphere au appearance of the room inaonekana well, ni Kitanzania kiukweli. Na si hivyo tu, lakini jambo special katika kipindi hichi kipya utaona kuna audience ndani ya chumba, audience ambao wanatazama na vitu vyote vinavyoendelea taratibu, wakiwepo pale wakishangilia na wakiendelea kufurahia burudani au tamaduni. Ni habari njema na niwapongeze sana Wasafi kwa kuanzisha kitu hicho na kwa kuanzisha kipindi hichi kipya ambacho kinaitwa Big Sunday Live. Na hii ni kwa sababu kipindi hichi even though kimeonyeshwa ndani ya siku moja tu, lakini kimewafikia watu wengi sana, ikiwepo watu wa nje kabisa. Na hilo ndilo kusudi. Nadhani hata ukitazama jina Big Sunday Live, jina lenyewe lipo kwa Kiingereza. Kwa hiyo na kama unafahamu kwamba channel hii inapatikana DSTV, kwa hiyo mtu yoyote aliyepo duniani anaweza katazama hata pia kupitia YouTube channel ya Wasafi Media. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba ni lengo lake, unaona kabisa ni wazi kwamba lengo lake ni kuwafikia watu mbalimbali, si tu Tanzania lakini pia nje ya Tanzania. Kama vile mimi mwenyewe, sisi ambao tupo huko mbali tumekwisha kuona na tumekwisha kuangalia idea ya show nzima. Kwa hiyo show inaonekana itakuwa ni very bab kubwa, ingawaje presenters bado hawajajulikana. Jana walikuwa presenter wa The Switch ambao ni Lil Homie na wenzake wawili walikuwa wanatangaza pale, lakini bado haijajulikana wazi kwamba ni wapi, ni watangazaji wapi watakuwa wanaendesha show hii. Lakini pia siku ya jana katika utambulisho wa show hii mpya, kuna vitu mbalimbali vilitokea. Wasanii mbalimbali ambao walifungua kama G Nako alikuwepo pale, alifanya show nzuri kabisa. Lakini pia kuna vijana hao wawili ambao walikuwa wanafanya freestyle ya rap. Ile ndio sehemu ambayo ilinikosha sana. Freestyle ya rap si mchezo, yani walikuwa wanapiga tu freestyle. Kwa mfano kuna huu wakati mmoja ambapo presenter alimleta Bint on the stage na akawaambia wa jamaa kwamba ni kama vile wampige sound hivi huyu binti kwa kutumia freestyle, na wote wakaanza kupiga sound kutumia freestyle wakimtazama. It was a funny moment, to be honest. It was a fun moment. Maybe you can check this out just a little bit.
Usijali, nitakupa tagorofa tena simu iPhone, sikupi goroka. Nimekupenda yani mpaka nimechoka, maana dada una shepu hujanyooka kama nyoka. Nimependa kwanza ilo umbo na hicho kitovu umeliacha tumbo wazi. Mtoto mzuri, yani sura yako imefanana na shangazi yangu fulani hivi anaitwa Mamu. Alafu napenda dada unavyotabasamu.
Okay, it was a really fun moment. Lakini pia walikuwa wanaendesha hii competition na Teleza na Teza ambayo mwafaka wake ulikuwa ni siku ya jana, na kitu ambacho kilinifurahisha sana kwamba binti ndiye ambaye ameshinda Teleza na Teza gari, na binti huyo hana hata license na hawezi hata kuendesha gari, lakini alifanikiwa kushinda gari nzuri kabisa. Na akaondoka na gari usiku huo huo. Kwa hiyo ni jambo zuri sana ambalo lilinifurahisha sana kuona kwamba mwanamke ameshinda. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba ilikuwa ni jambo jema kwa kweli, liligusa mioyo ya watu wengi sana. Lakini nafasi nyingi sana ambayo iliwagusa watu wengi ni Rayvanny, performance ya Rayvanny ambayo alifanya kidogo. Lakini kitu ambacho kimewashika watu wengi mpaka sasa ni swali ambalo aliulizwa na mwanafunzi wa chuo cha IFM. Na swali ambalo aliulizwa kwamba kama sasa hivi ikitokea kwamba Rayvanny ataondoka WCB Wasafi, Je, ni lebo gani ya music atakayoenda kujiunga mbali na WCB Wasafi? Hilo ndio lilikuwa ni jina, ni swali. Na ilikuwa ni swali very direct, very honest, and it was a good question to be honest. Na nadhani hii swali liliulizwa kuonesha kwamba tension ambayo inaendelea sasa hivi mtandaoni. Rayvanny hatumii sana mtandao wake wa Instagram na amefuta post nyingi sana, na inaonekana kama vile it's like the new beginning of Rayvanny. So I think a lot of people have been guessing kwamba Rayvanny ame move on, anaenda kwenye lebo nyingine kushiriki na vipi, yani kimsingi kipi kinachoendelea na Rayvanny na vitu vyote. Lakini Rayvanny naye pia alikuwa ni honest, na haya ni majibu yake aliyosema, na alijibu kama ifuatavyo.
Oh, sijaongea chochote. Vanny Boy, Wasafi for life baby.
Bwana, kuna mwingine hapa pia naye ana swali lake.
Lakini pia ngoja nikujibu swali lako. Kwanza niseme nashukuru sana management yangu Wasafi. Namshukuru sana Diamond Platnumz. Kwa sehemu niliyofika, kiamua kuwa na label, naweza nikawa na label hata 5. So there is no any way yeti nitoke Wasafi niende kuwa chini ya label. Labda niwe na label 10 zingine.
Kwa hiyo kama ulivyosikia majibu ya Rayvanny, the first thing alisema kwamba Wasafi, WCB Wasafi for life baby. Kwamba na haya maneno ikumbuke kwamba hata kipindi ambacho bwana Harmonize alikuwa kuna fununu zinaendelea kwamba Harmonize anaondoka Wasafi, aliulizwa swali kama hilo na pia alisema hivyo hivyo kwamba WCB for Wasafi for life. Kwa hiyo hayo ndiyo maneno aliyozungumza, na sitaki kumjaji Rayvanny kama vile Harmonize alivyofanya, kwa sababu huyu ni Rayvanny, yule alikuwa ni Harmonize. Na hiyo ndio ilikuwa ni jibu lake la kwanza, lakini pia akaelezea akasema kwamba mimi nikiondoka Wasafi siwezi nikaenda label nyingine yoyote. Kwa mahali ambapo nimefika, nashukuru sana uongozi wangu na Diamond Platnumz kwa sababu nina uwezo wa kuanzisha hata label nyingine zaidi ya 5 mpaka sasa nilipofikia. Kwa kama ikitokea kwamba nimetoka Wasafi, Wasafi it's gonna be my family, lakini nitakuwa na label nyingine, labda niende nikaanzishe kama label 10 nyingine, hapo ndio nitaweza kuondoka Wasafi. Kwa hiyo katika jibu hilo ambao amelitoa nadhani limeondoa utata mwingi sana ambao watu wengi wamekuwa wanawaza na wamekuwa wanajiuliza kwamba Rayvanny ataendelea kuwa Wasafi au ataondoka Wasafi, kwa vile ambavyo sasa hivi anaonekana kama vile yupo kimya na hajishughulishi sana na mambo yani yupo karibu sana kama vile zamani jinsi ambavyo ilizoeleka. Kwa hiyo kitu ambacho kinanifurahisha ni vile jinsi ambavyo lebo hii ya WCB Wasafi inaendelea kutangaza vizuri lugha ya Kiswahili na utamaduni wa Kiswahili, lakini pia na hizi show mbalimbali ambazo zinaendelea kuja na creativity mbalimbali ambayo inaonekana katika show hizi zote ambazo zinafanyika kwa sasa. Kwa kweli it's something that has never been done before. Kwa hiyo ni something that it needs to be applauded. Yes, and it's something that it needs to be promoted. So ni kitu kikubwa, ni kitu kizuri. Na wewe msikilizaji na mfuatiliaji wa Swahili Nation, unaweza ukatoa pia maoni yako kwenye comment below section. Kama umeona show hii, una mawazo yako ni yapi kuhusu show hii? Na pia na jibu ambalo Rayvanny alilitoa, mawazo yako ni yapi katika jibu ambalo amelitoa? Na ni kwa kiwango gani tutaweza kuendelea kuikuza lugha yetu na utamaduni wetu wa Kitanzania. Yeah, that's it for today. That's a little bit of the recap of what's going on. And guys, don't forget to subscribe. Please like and comment. Let me know what you think. Now, yes, Swahili Nation, Swahili to the world. Peace out.